Na NECTA imetangaza matokeo ya form 6 na matokeo ya ualimu, ambapo matokeo hayo kuyapata unaweza ukaangalia kwenye mitandao yao ya NECTA ya moja kwa moja, ama tunasema website, tovuti yao ya necta.go.tz, ambapo utaangalia kwa mfumo huu. Labda kwa mfano unataka kuangalia shule yako, labda unataka upate jina la shule yako moja kwa moja, utabonyeza kwenye hivi vyumba hivi. Chumba mfano labda shule yako inaitwa labda Mwakaleli, utabonyeza M. Ukishabonyeza M itafilta majina yote ya Mwakaleli, majina yote yenye M, ambapo itakuonyesha hapa kuna Mawindi, kuna Mazae. Utatafuta Mwakaleli ilipo. Mwakaleli labda kwa mfano tunaitafuta Mwakaleli, natafuta Mwakaleli, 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 let's see hapa Mwakaleli, Mwakaleli. Utatafuta shule yoyote kulingana na wewe unahitaji matokeo ya shule gani. Utaibonyeza hiyo shule, ukishaibonyeza itakuonyesha matokeo yake. Kwa mfano tumebonyeza kwenye hii shule inaitwa Mugumu Secondary School Center. Wanakuambia matokeo yake 1 hawana, wana 2 moja, lakini wana 4 moja. Lakini pia wameonyesha hayo matokeo yenyewe hayo haya hapa. Kwa kama unataka kuangalia utaangalia namba yako hapo kama kawaida. Vizuri zaidi inatakiwa ujue, kikubwa zaidi inatakiwa ujue linki unaipata wapi. Linki utaipata hapo chini kwenye description. Lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini kwa wale wengine wa masomo ya ualimu, wale ambao matokeo ya ualimu yametoka, pia unaweza ukaangalia kupitia hiyo hiyo website, lakini ni tofauti kidogo. Nitatoa hiyo namna ya kuangalia hiyo video hapa hapa. Endelea kufuatilia chaneli hii, utapata namna sahihi ya kuangalia matokeo hayo.